Tunaendelea na mada yetu ambapo tulikuwa tunazungumzia dhana potofu au imani potofu ambazo watu wanakuwa wanaamini mtaani kwamba ni kweli kuhusu afya ya macho au kuhusu miwani, ambapo sio kweli. Dhana ya pili ambayo watu wengi wanaamini kuhusu miwani, wanaamini kwamba ukitumia sana karoti, kama ukiwa unavaa miwani, aidha huoni mbali au huoni karibu, ukitumia sana karoti, hiyo shida inaweza ikaisha, hiyo shida yako ya kuona mbali au ya kuona karibu. Ukweli ni kwamba karoti zinakuwa zina faida kubwa kwenye afya ya macho kwa sababu zinakuwa na vitamini A ya kutosha, na vitamini A inakuwa inasaidia kutengeneza seli ambazo zinahusika kuona wakati wa usiku, yaani muda ambao unakuwa kwenye giza, kuna seli ambazo zinaitwa rods. Kuna cones na rods. Cones zinahusika kuona wakati wa mchana na rods zinahusika wakati wa usiku au muda ambao unakuwa hamna mwanga au mwanga hafifu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi ambao wanakuwa na upungufu wa vitamini A wanakuwa na shida ya kuona vizuri wakati wa usiku. Kwa maana kama una shida ya kuona usiku, ni vizuri zaidi ukatumia karoti au ukatumia vyakula vyenye wingi wa vitamini A kama mayai au mboga za majani, kuna maini na kadhalika. Vitamini A kusaidia kuhusu miwani inategemea unavaa miwani kwa ajili ya nini. Kuna ambao wanavaa miwani kwa ajili ya kuona mbali, yani ana shida ya kuona mbali. Kuna mwingine anavaa miwani kwa ajili ya kuona karibu, ana shida ya kuona karibu. Kuna mwingine anavaa miwani kwa ajili ya kujikinga na mwangaza, aidha wa jua au wa kompyuta. Kuna mwingine anavaa miwani kwa ajili ya kujikinga na vitu ambavyo vimemzunguka, labda anafanya kazi kwenye sehemu ambazo zina uchafu mwingi, anazuia uchafu usiingie kwenye macho. Kwa hiyo inategemea unavaa miwani kwa ajili ya nini. Kuna wengine wanavaa miwani kwa sababu wana allergy ya macho. Sasa ikiwa unavaa miwani kwa ajili ya kuona mbali, yani huoni, una shida ya kuona mbali au una shida ya kuona karibu, kwa upande wa vyakula inakuwa ni ngumu sana kuifanya hiyo shida irudi kawaida, yani iwe kawaida. Ikiwa una shida ya kuona mbali au karibu ambayo inakubidi uvae miwani, matibabu yake yanakuwa ni aina tatu. Aidha uvae miwani au uvae contact lens, kuna lens ambazo zinawekwa kwenye macho moja kwa moja, au unafanya operation inaitwa refractive surgery. Kwa hiyo ukiwa na shida hizo aidha ya kuona mbali au ya kuona karibu, matibabu ni matatu. Yaani ni utapata matibabu mojawapo kati ya hayo matatu. Aidha ufanye operation au uvae miwani au uvae contact lens. Ikiwa na shida ya allergy ya macho au shida ya allergy ya mwili mzima ambayo hiyo allergy umeipata ukubwani, hiyo inaweza ikatibika kwa kula mlo sahihi, na sio kwamba ukila karoti peke yake ndio zitakusaidia. Kuna vyakula ambavyo unapaswa kuacha kutumia na kuna vyakula ambavyo inabidi utumie kwa wingi, ikiwemo hizo karoti. Kwa hiyo karoti zinakuwa zinasaidia kwa upande huo, kama una allergy sugu ya macho ambayo umeipata ukubwani, sio ambayo ukiwa umezaliwa nayo, hiyo inakuwa ngumu kupona, lakini kama umeipata ukubwani, ina maana inakuwa umeipata kwa sababu ya lifestyle yako. Kwa hiyo ukibadilisha lifestyle, ukaanza kula vizuri, ukaacha vyakula ambavyo vinakudhuru, hiyo shida yako ya allergy inaweza ikaisha. Jambo la tatu ambalo watu wengi wanaamini kuhusu miwani, watu wanaamini kwamba ukivaa miwani macho yako yanaingia ndani. Yaani ukivaa miwani kwa muda mrefu unakuta mtu anasema macho yangu yameingia ndani. Na hii sio kweli, na kuna vitu ambavyo vinasababisha watu wanakuwa wanasema hivyo. Watu wengi ambao wanavaa miwani, asilimia kubwa wanakuwa wana shida ya kuona vitu vya mbali.
Sisi mtu kama ana shida ya kuona mbali, tukimpa miwani, miwani inakuwa inamsaidia kuona vizuri vitu vya mbali. Sasa hiyo lens ambayo tunakuwa tumemwekea kwenye miwani, hiyo lens inakuwa inafanya vitu vionekane vidogo. Yaani ukiangalia kitu kupitia kwenye hiyo lens, kama wewe ni mtu hauna tatizo la macho, ukiangalia kitu kupitia kwenye hiyo lenzi, unaona kama kitu kimekuwa kidogo. Sasa ukiona kitu kimekuwa kidogo, ndio mtu akiwa anakuangalia hivi anaona kama macho yamekuwa madogo, na aliyakuwa macho yako yako kawaida, lakini ukivaa hiyo miwani ndio inasababisha macho yako yaonekane kwamba ni madogo. Kwa hiyo mtu akivua miwani anaonekana kawaida. Kwa hiyo ndio maana mtu unakuta anakuambia kwamba ukivaa miwani macho yako yanaingia ndani, lakini ukivua macho yako yanarudi normal. Sasa hiyo ndio inakuwa ni sababu kwamba miwani mtu anaokuwa amevaa, sasa watu wanaovaa lenzi kubwa, yani namba ambao wana shida kubwa, macho yake yanakuwa yanaonekana madogo kwa sababu hiyo lens inakuwa inapunguza, yani inapunguza ukubwa wa kitu. Kwa watu ambao wana shida ya kuona karibu, lenzi zao za miwani zinakuwa zina magnify, inafanya kitu kinakuwa kikubwa, ingawa watu wenye shida hiyo ni wachache. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanakuwa na claim kwamba ukivaa miwani macho yanaingia ndani.